Wa Laikipia hamjambo, Nanyuki hamjambo. Basi mimi leo nimefika hapa kwa sababu chini ya mwaka mmoja uliopita, nafikiri June last year, nilikuja hapa kuanzisha mradi huu, na nimekuja hapa leo kwa sababu kuna watu wengi matapeli na wakora wengine wanasema hakuna kazi inaendelea Kenya hii. Nilikuwa na wasiwasi pengine hii manyumba haijajengwa, lakini nimekuja hapa kuthibitisha. Niko na mafundi hapa, niko maengineers hapa, tumeleta macho yetu ili tuone kama ile kazi tulikuja kuanzisha hapa Laikipia imeendelea, ama wale wanasema hakuna kazi inaendelea wanasema vile wanavyosema. Lakini mimi nimeridhika ya kwamba chini ya mwaka mmoja, kwa sababu itafika mwaka mmoja Julai ambayo inakuja, hii manyumba mmejenga. Nataka niwashukuru mafundi wa hapa, contractor yule amepatiwa kazi hii amalize sasa hapa chini kufanya civil works, na tayari nimepata report ya kwamba hizi manyumba karibu inaisha kwa kununuliwa, ati wananchi tayari wameanza kujipanga. Ile kitu mimi naambia wizara, hii manyumba ni ya wale watu mahasla, mama mboga apatiwe nyumba hapa, mtu ya bodaboda apate nyumba hapa, kwa sababu hii nyumba ni ile tumepunguza bei, iko chini. Hiyo studio mtu anaweza kulipa shilingi 4,000 kila mwezi, alafu hiyo nyumba inakuwa yake. Kwa hivyo mimi nataka priority list tuweke wale watu wa mahasla wa chini wawe ndio mstari ya mbele ya kununua hizi manyumba, alafu wananchi wale wengine wote wafuatilie. Na kwa sababu nimeona progress ya development ya hii manyumba, tayari tumetangaza hii ni manyumba 200, lakini sasa tumetangaza kandarasi ingine ya nyumba 1,000. Sasa nyinyi mafundi mmemalizia kazi hapa na wapanga na kazi ingine pale. Mko tayari nyinyi ama mko tayari? Mko chonjo? Mko tayari? Na sasa pale tutajenga mara tano hii ambayo imejengwa hapa, kwa sababu hapa Nanyuki na town zetu zote za Kenya tunataka kuondoa vitongoji duni ama ile inaitwa slums, mahali wananchi wanaishi maisha ambayo ni mabaya. Kule kwa slums ama informal settlements, citizens are living in conditions of indignity, that there is no water, there is no sewage, there is no electricity, there is no road. Na ndio tumesema kama taifa la Kenya ya kwamba program yetu ya affordable housing is to dignify the people of Kenya with decent housing and also to assist in reducing and finally eliminating land fragmentation that is threatening our agricultural productivity. Kwa hivyo watu wa Laikipia, mimi nawauliza, hizi manyumba ni nyumba zenu, mtalipa mortgage polepole, na hii nyumba sio ya kulipa rent, ni ya kulipa mortgage. Ndio mwenye anakaa huko ndani, baada ya miaka 15 20, nyumba inakuwa yake, anaendelea akisonga akisonga. Tunaelewana jameni? Na sio hii peke yake. Sasa hapa Nanyuki tunajenga nyumba zingine 1,000. Tayari kandarasi tumetangaza, ndani ya miezi miwili kontrakta atakuwa amefika hapa aendelee na kazi. Pale Rumuruti tumetangaza tena kandarasi ya nyumba 1,000. Pale Nyahururu tayari construction ya nyumba 1,000 inaendelea. Pale Nanyuki ya Rumuruti vile vile leo tumeanzisha ama tumeweka Kwenye magazeti kandarasi ya kujenga soko kubwa pale Rumuruti, vile tumeanza kujenga soko kubwa hapa Nanyuki. Na vile vile nimeambia wizara watangaze soko ya Nyahururu, kwa sababu soko inatusaidia kina mama mboga wapate mahali ya kufanya biashara na wakulima wapate mahali ya kuuza mazao yao. Kwa hivyo inasaidia kilimo na inasaidia biashara na inasaidia vile vile vyakula ipatikane Kenya kwa bei nafuu, ndio tuweze kuondoa njaa katika taifa letu. Watu wa Laikipia na Nanyuki, mnasema tuendelee na hii kazi ama mnataka tuletewe porojo na fitina na ukabila? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Na ndio mimi nataka niwahakikishie ya kwamba watu wa porojo, watu wa fitina, watu wa ukabila watashindwa, kwa sababu Kenya hii haina nafasi ya kugawanya wananchi wa Kenya. Sote tunataka kusimama pamoja, na sehemu zote za Kenya tutahakikisha miradi kama hii inaendelea. Wiki hii naenda kuanzisha nyumba kama hizi nilianzisha kule Nyeri Town, karibu inafika kiwango hii phase 1. Naenda tena kuanzisha phase 2 ya nyumba zaidi ya 1000 pale Nyeri Town. Program kama hii itaendelea Rumuruti, itaendelea Nyahururu, itaendelea town zetu zote, kwa sababu kubadilisha Kenya inahitaji miradi na mipango ya maendeleo, haihitaji porojo na fitina na mambo ya upuzi. That is why we must stand together. Na ndio sababu nimesema ya kwamba kazi yangu kama kiongozi wa taifa hii ni kuunganisha Wakenya wote na kuwahamasisha tuweze kuelekeza mipango yetu, nguvu zetu katika kujenga taifa letu la Kenya, sio kuwagawanya watu na kuwachocha na mambo ya fitina na mambo ambayo haina maana. Watu wa Laikipia, jameni, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Watu wa Laikipia, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuungane ama mnasema tutengane? Si tuungane jameni, ndio safari yetu ya kwenda mbele itembee kwa kasi. So mimi nawashukuru sana, nasema asante sana kwa kutukaribisha Laikipia. Mimi nimefurahi sana kuona ya kwamba ile kazi tulianzisha hapa chini ya miezi 9 imefika kiwango hii, na mimi nataka niwahakikishie hii kazi haitakwama hapa. Sasa iko awamu ya pili ya nyumba 1000 tena kule Nyahururu, katika harakati ya kuinua taifa letu la Kenya na kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Tunaelewana jameni? Nasema tutembee pamoja, tushirikiane kabisa. Boss, mimi nimefurahi sana. Hapa niko na viongozi wengi, lakini nitawajulisha tu kwa majina. Huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki, yeye ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na huyu muungwana ananisaidia hii kibarua, si ndio?